Alikutana na kufanya vikao na wanakandarasi wa miradi mbalimbali katika kaunti ya Narok baada ya wanakandarasi hao kufaulu kupewa zabuni za miradi mbalimbali katika kaunti hiyo. Tayari Gavana Ntutu amepeana kandarasi za kima cha shilingi bilioni 1.3 zitakazotumika kwa miradi ya maendeleo 363 katika wadi zote za kaunti ya Narok. Baada ya mkutano huo, Gavana Ntutu alitembelea baadhi ya miradi ikiwemo mradi wa visima vya maji katika kichinjio cha Limanet, wadi ya Narok, pamoja na visima 33 vitakavyoanza kuchimbwa katika wadi 16 wiki ijayo. Akizungumza kwenye hafla hiyo, Gavana Ntutu amewahakikishia wakazi wa Narok kuwa serikali ya kaunti hiyo itaendelea kuangalia miradi hiyo chini ya mpango wa CIDP na kutekelezwa kikamilifu. Miradi mingine ipo katika sekta ya elimu ya chekechea ikiwemo ujenzi wa madarasa 132 na madarasa 45 ya shule za msingi.
So asanteni, nafikiri ile yote tuliahidi ilifanyika hapa, mambo ya stima, mambo ya hapa slaughterhouse kulikuwa na shida hapo ndani, barabara ndio hii maji imekuja.
Na hii committee tumeselect committee kwa kila ward, watu karibu watu 9 na watakuwa kwa kila ward. Na hii kazi ya hawa ni kuangalia ni kwa nini tunaona mito zetu zinaendelea kuharibika. Hawa tunataka kujenga kila shule, tunataka kufence ili hii committee, na tuko na pesa ambayo tumepewa na serikali yetu kuu, watembee wakihakikisha ya kwamba wanapanda miti kwa kila shule, ili wakishapanda miti hao watoto ambayo wako shule hao ndio wanaweka maji kila asubuhi kabla hawajaenda madarasa, ili tuone ya kwamba tumerudisha environment vile. Hiyo pesa ambayo tumetenga ya maendeleo ni karibu bilioni 3, na hiyo ni kwamba sisi tunataka kumaliza hizi projects within 4 months, hizo projects zimeisha, ili tuanze kubudget ya hizo hiyo. Kama county tumekataa hii mambo ya side show ya siasa, tumekataa kabisa, kwa sababu tunajua siasa ikiletwa watu hawatafanya kazi, lakini tukipewa nafasi wale viongozi hasa MCAs na mimi na wabunge na wale wengine wote, ili tuweze kufanyia.